Tani kwetu weka eka, ukienda sokoni kariri vichochoro, geto na mkeka tu, hakuna kitanda shuka wala godoro. Ah, heka heka, hakuna kibatari ndani giza totoro. Mvua ikinyesha nyuma inageuka kapoti ya Komoro. E bwana, mimi naitwa Raymond, unaweza kaniita Rayvanny kutoka WCB Wasafi. E bwana, unaangalia Mlimani Burudani Live kila siku ya Jumamosi hapa hapa Mlimani TV, au sio bwana? Kuanzia saa 1:30 mpaka saa 3 kamili. Usiondoke, you know how we do it.
Wanaoleta leta zoko munani.
We mabawa wanacheza mabawa, twende we mabawa wanaruka mabawa. Enjoy burudani hapa, burudani live ndani ya Mlimani TV. Msami baby, yes up.
Subiri uje close, selfie to post, I got it. Wache waseme na mwishoni wakalale. Like the stars on the skies, mimi na wewe na wewe na wewe na wewe.
Hey love, juzi nilikaa na kungoja we, jana pia mahindi nikachoma we, leo sitaki pite bila kuwa na we, japo na tabasamu kila napoziona picha zako, picha zako. Hey yo, this is Cliff Mitindo, unaangalia dakika 90 za Mlimani Burudani Asubuhi kila Jumamosi.
Ongeza juhudi nipo pendo zaidi yako misimoni. Nimefunzwa ni kuendo tena mwingine simtamani.
Usoni mina zuga zuga tu, kumbe moyoni mina mengi maumivu, na moyo unadunda dunda tu tu du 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 dun du du.
Yo, it's your boy PISSA Pisa R&B. Unaangalia Burudani Mlimani kila siku ya Jumamosi asubuhi, usikose.
Okay, kama nilivyokuwa nimekuahidi hapo mwanzo kwamba leo tutakuwa na Ben Pol katika ile section yetu ya interview ambayo mimi hapa Faiza Ngaga na kusongeshea kama kawaida. Huyu hapa ni Beni. Beni, mambo mzima, karibu.
Poa mzima. Asante sana, nimefurahi sana.
Na sisi pia tumefurahi kwa sababu watu wanatuomba, tunaomba mlete Ben, tunaomba mlete Ben. Producer yetu alikuwa anajaribu kuwa, inaonekana uko busy kidogo.
Ya, katikati kweli niko tight kusafiri sana yani. Ya, afu sasa pia kidogo nilikuwa na hitilafu kwenye mratibu wangu wa ratiba pia.
Oh.
Ya, kwa hiyo ndio maana vitu vingi vilikuwa vinapishana, lakini tunashukuru Mungu leo niko hapa.
Yeah.
Tumejaliwa uzima, tuko salama, tumeweza kufanikisha kufika. Jambo la heri.
Okay. Hongera, umekuwa baba sasa.
Ya, nashukuru sana, asante sana.
Okay, tuambie kidogo experience kidogo kwa ufupi.
Kukesha sana, kuamka saa 9, saa 8 sana.
Nimecheka.
Ya, kwa hiyo wale ambao mnataka kuwa baba nawaambia msiwe mababa. Nawatania. Natania ni vizuri, ni kitu kizuri, nashukuru Mungu kujua kumuona mtu ambaye yani kuona kwamba umetengeneza uhai, yani kuna feeling fulani ambayo haielezeki, yani kumuona mtu na macho kama yako, masikio kama yako, nasema yani kama copy inaleta raha fulani hivi ambayo yani haielezeki.
Yeah.
Nashukuru Mungu ya.
Okay. Tuzungumzie Moyo Mashine. Ni video nzuri sana, nzuri sana sana sana.
Yeah, nashukuru sana, asante sana.
Na hata audio ni nzuri. Lakini tunatambua kwamba idea script nzima Fid Q ndo amehusika pale.
Asante sana. Yeah, ni kweli.
Tuambie, ni kitu ambacho kinashangaza. Nini kilikufanya hadi useme Fid Q mimi nataka nitengeneze script? What happened?
Fid Q kwanza nilimuomba contact za yule director aliyeshoot naye yeye nyimbo yake Walk It Off. Kwa hiyo nilipomwomba zile contacts akanipa, afu akaniambia bwana wewe ujue ni mdogo wangu, acha nikusaidie kunegotiate naye vizuri tupate bei nzuri. Umeona, kwa hiyo tukanegotiate naye, akatutumia script ya kwanza ilikuwa bei yake kubwa sana, kama dola 8,500. Tukasema punguza kidogo, tukaanza ku bargain bargain mpaka tukafika somewhere. Umeona, mara ya pili ilivyorudi pia tukaona bado, ya tatu sasa Fid akasema unajua nini, mimi na idea ya wimbo ya script ya wimbo. Umeona, akaanza kunihadithia sasa, unajua hii, akawa ananiambia story ya wimbo ilivyo kama unavyoona kwenye TV ukiangalia, akawa ananiambia mtiririko wa yale matukio huko, ananitumia picha za magari, picha za models, picha za Ananitumia picha mbalimbali, ananiambia unaona, kwa mfano hapa mna drive hivi, mnaenda hivi, mnafurahi, umeona.
Yeah. Yeah.
Mmefika hapa, mmekaa kwenye meza, unaona, ananitumia picha kama hivi, gari kama hii mnatumia, mrembo amevaa kama hivi, ananitumia zile picha kwa WhatsApp.
Kabisa. Mhm. Mhm.
Umeona, nikasema ah, okay. Nikazi forward kwa director. Kama hiyo na idea ya script hapa iko hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ipange vizuri, nipe na gharama zitakazotumika to shoot. Akasema hii idea nzuri sana.
Okay. Okay.
Tukaenda tukaifanya hiyo hiyo.
Okay. Na pia tunaelewa kwamba hata kuandika mistari wewe huwa unaandika mwenyewe wimbo, nyimbo, lakini hii haukufanya wewe mwenyewe.
Hii sikufanya mwenyewe.
Mhm. Hebu tuambie experience ipoje? Kuna urahisi gani ukiandikiwa au ukiandika mwenyewe? Kipi ni rahisi? Au kipi una feel yani kwamba hapa
Mimi kweli kama ulivyosema nimeshafanya nani zote.
mm.
Nishaandika za kwangu, nishaandikia watu.
Mm.
This time nimeandikiwa wimbo huu wa Moyo Mashine.
Mm.
Niliamua tu mimi mwenyewe kusema kwamba acha nimpe mtu mwingine. Kuna waandishi wengi wazuri, umeona.
Kabisa.
Watu wengi sana waandishi wazuri. Nikasema hebu ngoja nimwamini Lollipop.
Oh.
Nimwambie Lollipop, Ben Pol nakuja mzima mzima. Andika, weka melody, mimi nakusikiliza. Sitaki hata kukupangia.
Idea ilikuwa yako.
Idea ilikuwepo. Ule mziki unaosikia na ile chorus vilikuwepo tayari.
Okay.
Kwa hiyo mimi na ile ilikuwa imeanzishwa na Lollipop, Kid Boy na Nasda.
Mhm. Wow.
Umeona? Kwa hiyo Kid Boy nilianza kufanya naye kazi mwaka jana.
Mhm.
Umeona? Yaani kama sehemu ya timu yangu. Umeona? Niliongea naye mwaka jana mwezi wa 12, nikamwambia na yeye nataka nikuongeze kwenye timu. Akanipa terms zake, tukakubaliana, tukaandikishana, tukawa nafanya naye kazi. Akaniambia yo kuna idea kiporo ipo hapa.
Mm.
Tulianzisha mimi, Nasda na Lollipop. Kama uko okay ukiipenda, tuongee nao, umeshanisoma, tuimalizie.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikaisikiza, nikaipenda, tukaongea nao, tukaimalizia. Tukaimalizia ndo tukairelease.
Okay.
Yeah.
Okay. Pia katika nyimbo ambazo unaandika nyingi ni vitu ambavyo vimekutokea personally.
Mara nyingi 95%.
Mara nyingi. Kwa hiyo hata Moyo Mashine.
Kwa Moyo Mashine sio sana kwa sababu sijaiandika mimi.
Oh.
Kwa sababu imeandikwa na Lollipop. Kwa hiyo ni wimbo ambao mimi nimemezeshwa zile feelings.
Mm.
Na kwa sababu mimi ni mwanamuziki na ni mtu ambaye naweza kuswitch, ni alivyokuwa anaiandika na ananielekeza na I feel na I record na I feel na I record, imetoka vile.
Mm. Okay. Huyo ndo Ben Pol anakuambia alikuwa ana feel Moyo Mashine, lakini sio content yote imetoka kweli kwake kwa sababu ameandikiwa.
Yeah.
Tuje kwenye issue ya scandal na wasanii. Wasanii wengi sana wanaona kuwa na scandal ndo kunawafanya wao wawe juu. Wewe unazungumziaje?
Ukiona unahitaji skendo kuwa juu, una mashaka na kipaji chako.
Mm. Mhm.
Mi nafikiri mawili, kama skendo zinakufuata. Kwa mfano kuna watu wengine bwana, mimi mwenyewe ni shahidi.
Mhm. Mm.
Kuna watu wengine hawatafuti skendo, wanaishi lifestyle zao, au sio?
Yeah.
Lakini kutokana na status zao kama zinawafuata. Kwa mfano mtu amempenda mtu star.
Mhm.
Amempenda kweli, amempenda. Umeona? Lakini kwa sababu wote ni mastaa, wakitoka hata out wanapigwa picha nini tata.
Inakuwa shida.
Inakuwa inaonekana kama ni kiki au nini.
Mm.
Lakini kuna wengine wanakuwa ni kama mtu ana fake inakuwa sio sawa, ndio inaweza ikakucost. Lakini kama unaishi maisha yako, hata kama unatokea kila siku kwenye magazeti, lakini ndio maisha yako, haufeki kitu chochote, then that's fine.
Mm.
Utafanyaje sasa? Umechagua kuwa msanii, acha uwe kwenye spotlight, hakuna jinsi. Lakini kama una fake, kuna namna yote una fake fake, unaunganisha unganisha vitu kiuongo uongo, au unalikisha picha zako za chumbani na nini, mwisho wake unakuwa sio mzuri.
Mhm. Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii Instagram, Nisha ameposti pale, sijui umeona ile posti.
Nimeona, nimeilike na nimecomment, nimeweka vikopa kopa.
Eh, mhm, mhm. Kwa hiyo ni katika michezo tu au
No, no, mi napenda love, au sio?
Mhm.
Mtu akinipenda na napenda, yani inafanya maisha yanakuwa dunia inazunguka vizuri kama kuna upendo, au sio?
Mm. Kabisa. Tuzungumzie live band. Tunapotoka huku tunawasikia watu wanasema tunapenda live band. Kwa nini wanamuziki wetu hapa nchini hawatupi live band? Tuambie nini kinatukwamisha? Nini kinawakwamisha nyinyi hasa hasa wasanii?
Mimi binafsi yangu mimi nafanya show aina zote.
Mhm.
Nafanya show na band, nafanya show na kawaida bila band. Mtu akinipigia simu sasa hivi, Ben Pol nataka show, nampa package tatu.
Mhm.
Ben Pol Na back vocalist, Ben Pol na live band, Ben Pol na dancers. Umeona? Female dancers, mara nyingi nafanyaga na female dancers. Kwa hiyo mtu anachagua package anayoiweza according to budget yake na event yake. Watu wengi wanashindwa ku afford band.
Okay.
Ben Pol with a band inakuwa kidogo expensive. Kwa sababu band mtafanya mazoezi labda wiki nzima kuipanga show yako kwenye event yako. Umeona? Kwa watu hizo zote cost zinaingia kwenye bei nitakayokupa.
Okay.
Kwa watu wengi wanaona band itakuwa gharama nini. Kwa hiyo inakuwa hivyo, lakini mimi nafanya show aina zote.
Hebu tuende break fupi kidogo, alafu tukirudi tuendelee na mazungumzo mawili matatu na msanii wetu Ben Pol.
Mtani kwetu weka eka, ukienda sokoni kariri vichochoro. Geto na mkeka tu, hakuna kitanda shuka wala godoro. Ah, heka heka, hakuna kibatari ndani giza totoro. Mvua ikinyesha nyuma inageuka kapoti ya Komoro. E bwana, mimi naitwa Raymond, unaweza kaniita Rayvanny kutoka WCB Wasafi. E bwana, unaangalia Mlimani Burudani Live kila siku ya Jumamosi hapa hapa Mlimani TV, au sio bwana? Kuanzia saa 1:30 mpaka saa 3 kamili. Usiondoke, you know how we do it.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Mlimani Burudani, tumerudi tena na tupo na mfalme wa R&B Ben Pol, Ben Paulo. Tuambie kuhusu Coke Studio. Tunafahamu kwamba ulienda Coke Studio. Tuambie experience kidogo ya kule. Yeah, kwanza hapo.
Ilikuwa poa sana kuanzia kwenye mapokezi mpaka kwenye recording, rehearsals, recording and everything. Ilikuwa poa sana mpaka ile final day. Nadhani kwenye season 3 ile ambayo nilifanya mimi, set yangu mimi na Wangechi ndio ilikuwa set ambayo watu wamefanya kazi haraka sana. Yaani tumeenda kurecord take 1 take 2 tumemaliza, take 1 take 2 tumemaliza kurecord kabisa nyimbo zile nne saa 9, wakati watu wengine wanaendaga mpaka saa 2 saa 3 usiku wanarudia take 1 take 2 take 3. Kwa hiyo ilikuwa poa, na mimi nilikuwa nimejiandaa vizuri, nilikuwa nimesali, ushanisoma, nimefanya mazoezi, yani hivyo nimepumzika sana, no alcohol, no bata za ajabu ajabu, kukesha nini, nimepumzika vizuri, sauti imetulia, ina afya, mwili una afya, akili ina afya.
Yeah.
Nimeenda nimefanya, nimeikabidhi kazi ile kwa Mungu, nimefika nimefanya kitu kizuri.
Tuambie vigezo. I'm sure kuna wasanii labda wako hawako aware. Kigezo ni kipi labda kwenda Coke Studio?
Honestly speaking, mimi I'm not very sure kuhusu wale walichagua nini. Mimi niliamka home nikapigiwa simu. Hey, I'm calling on behalf of Coke Studio, tunakutaka wewe kwenye Coke Studio season 3. Kasema okay, naomba nikupe namba manager wangu uzungumze naye. Lakini asante sana kwa kazi hii. Nikampa namba manager, akaongea naye, biashara sijui wao waliangalia nini.
Na kuhusu collab za Coke Studio nazo. Yaani kwa mfano kama kuwekwa na msanii fulani, ni kwamba wewe unaamua mimi nataka labda nikafanye kazi na sijui fulani au oh.
Hapana, ile wale wanachagua. Wao wanakutumia contract, wanakuambia utafanya na msanii huyu.
Okay.
Ya, kwa hiyo ya nafikiri wenyewe wanaangalia mtu bidii yake, wanaangalia kipaji, wanaangalia social media nguvu yake, nchi yake aliyopo nguvu yake. Nafikiri hivyo vitu pia wanaangalia, lakini wao ndio wanapanga kwamba unafanya na wewe.
Ben Pol wa Maneno na Ben Pol wa Moyo Mashine, nini hasa kimebadilika? I'm sure kuna vitu vingi vimebadilika katika mziki wenyewe unaofanya, katika maisha ya kawaida. Hebu tuambie ni nini hasa unasema hiki kimebadilika?
Cha kwanza, mi nasikiliza mziki sana, nasikiliza direction ya mziki dunia nzima inavyoenda. Yaani hivi ninavyozungumza mimi najua sound ya sasa hivi ya dunia na ya Afrika tuseme kwa ujumla. Yaani Afrika na dunia kwa ujumla. Umeona? Kwa hiyo hiyo inanisaidia kuji-upgrade automatically yani. Ushafahamu? Kwa hiyo kutoka kule kwenye maneno, labda ningeitoa maneno maneno leo ingeweza ikawa labda ikawa kama sio muda wake. Umeona? Kwa sasa hivi ina sound vizuri, inaonekana wimbo fulani una muda mrefu lakini mzuri, umeona? Lakini sasa hivi nikiingia studio naandika kitu cha sasa hivi, cha sasa hivi na cha baadaye. Baadaye naandika cha muda ule na baadaye. Kwa hiyo hata kipindi na record maneno ilikuwa bado nilikuwa uwezo wangu ulikuwa unaishia pale, lakini sasa hivi naona nimeimprove kidogo, nazidi kukua na biashara ya muziki inakuwa pia, ufahamu wa muziki unakuwa, ushindani unakuwa, inazidi kutu challenge.
Kwa hiyo naona nakuwa yani.
Kabisa. Mtu ambaye anataka kufanya mziki sasa hivi unamshauri nini? Kwa sababu nadhani unaona kwamba mziki umebadilika sasa hivi. Ehe, unamshauri nini? I'm sure kuna mtu anataka kusikia hivi Ben Pol ananishauri vipi, labda afanye nini?
Penda mziki yani kutoka moyoni, umeona? Upende mziki. Kitu chochote kikipenda kinakuwa kirahisi sana. Mimi nakesha kwenye mastudio mpaka saa 12 asubuhi mpaka saa 2 na record. Sisikii pain hata kidogo.
Okay.
Sisikii uzito hata kidogo.
Kabisa.
Wala sioni kama ni napata tabu.
Kwa kuna muda mwingine labda ulali kabisa au
Silali siku nyingine hata siku 3 haulali au siku 2.
okay.
Ukilala basi uko kwenye gari tu, labda lisali moja umelala. Umeona, labda kama unatoka mkoani unaenda mkoa mwingine, umelala kidogo na hata sio comfortable. Umeona, ukifika kule unatakiwa ubadilishe nguo, ule kidogo ufanye show. Lakini sisikii pain yoyote. So napenda muziki. Yani the more ninapofanya shows, nikienda kwenye stage, hata kama nimechoka nikifika kwenye stage nikisema moyo mashine, watu wakishashangilia tu unaona yes.
Unaridhika.
Raha yani, unasikia raha.
Nini siri ya wewe kukaa pale kutoka umekaa muda mrefu? Ni huko kuna wasanii wanakuja wanaimba tu nyimbo moja anaondoka. Nini hasa siri yako kukaa muda mrefu, maneno mpaka leo Moyo Mashine ni muda mrefu?
Kwanza kitu chochote ukifanya kwa kumwamini Mungu, au sio? Kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakusikia yeye kabla hata hujasema kitu, wala hata shida zako hujazisema ashazijua. Umeona? Lakini vile vile pia najaribu siku zote kutengeneza mahusiano mapya na watu, wadau, marafiki, mashabiki. Umeona? Hiyo inanisaidia hata kama kesho na kesho kutwa sina wimbo kwenye radio, lakini unaweza ukapata hata interview, ukapata hata show, unanielewa? Kwa hiyo hiyo mahusiano mazuri na watu najaribu sana. Vile vile pia namshukuru Mungu na najaribu sana kuwa na nidhamu kidogo.
Mpenzi mtazamaji wa Mlimani Burudani, bado tuko na star wetu, namzungumzia Ben Pol. Ben Pol, hebu tupe vionjo kidogo asubuhi hii watu wafarijike.
Najua kukikucha ntajuta kama nikikuta unanitania, maana moyo wangu nimekupa uweke. Mimi ni mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani, tena sikuwaza nitakuwa mateka. Najua ulinizungusha sana, sijali huwa ni mambo ya ujana. Kukupenda wewe sichoki. Maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa. Kukupenda wewe sichoki. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosaga. Acha waseme nimekupendea nini. Faidha.
Asante sana. Huyu ndo Ben Pol. Nadhani mmesikia sauti ile. Ni sauti ya ukweli kabisa ya Ben Pol. Hebu waambie mashabiki wanaokuangalia, waambie mambo machache ambayo ungependa wajue.
Naam. Kikubwa mimi nashukuru kwa support, nashukuru kwa support, na kiukweli sizoei support. Siwezi kufika point nikasema watu wataisupport tu, watu wataipenda tu. No. Support yoyote kila siku nashukuru na naipa uzito ule ule, na nawaombea Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee kunisupport kazi yangu, Moyo Mashine imetoka. Endelea kuisambaza, kuishare kwa dunia yote. Vile vile pia inakuja album yangu, umeona. Vile vile pia inakuja tour, Moyo Mashine tour. Kwa kuna vitu vingi sana, naomba uendelee kusupport na unicheki kwenye social media, Instagram @IamBenPol, Twitter @IamBenPol, Facebook Ben Pol herufi kubwa. Tuendelee kupeana support hapo, utaona updates zangu za kila siku, like, comment, tupia feedback yako pale kutokana na kazi zangu, mimi nitaboresha. Asante.
Huyo ndo Ben Pol. Kwa kweli mimi hapa nimesuzika asubuhi hii, sijui wewe mwenzangu. Utatoa maoni yako kupitia Mlimani TV Online, utatuambia ni nini hasa unataka, umejisikiaje, yani tupe tu maoni yako kwa ujumla. Sasa tutakuja kufunga hapa na mwenzangu Mr. Exclusive. Show ambayo tumekuandalia leo ndo imeishia hapo. Asante sana. Bye bye.
Ubize na shughuli za wiki najua zinakuweka mbali na burudani. Sasa basi, Jumamosi inaanzia hapa.
Acha redio ziseme,
Kupitia kipindi cha Mlimani TV Burudani, interview na macelebrity mbalimbali na kufahamu mengi kuhusu yao na kazi zao. Pia tutaweka kwenye screen ya TV yako zile video kali zilizo kwenye chat hivi sasa. Yes, ni kucheza tu.
Get ugly.
Lakini pia kukuhabarisha zile habari za kiburudani zilizokuwa kubwa kwa wiki nzima kwa marefu na mapana yake. Hii yote ni Mlimani TV Burudani. Lakini hatutosahau kukuhabarisha yale yaliyojiri kwenye magazeti ili kuanza vizuri kabisa siku yako.
Ni kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili mpaka saa 3 kamili asubuhi. Mlimani TV Burudani.